Hakuna aliyekuwa anatamani kwamba Osman Bey aweze kufa mapema hivi. Kila mmoja alikuwa anamhitaji kwa sababu ni kiongozi ambaye alihudumu katika kambi ya Kai na ni kiongozi wa Waturuki ambaye alisababisha ukombozi kuweza kutokea. Lakini ghafla kila mmoja huwa lazima yaonje mauti, naye siku yake ikawa imefika. Sasa ilikuwaje kuwaje? Alikufaje kufaje? Kabla ya kifo chake Osman Bey aliongea nini? Na kifo chake kilitokea kwa namna gani? Nitakuonyesha hapa kwenye hii video uweze kuona jinsi hali halisi ilivyo, lakini pia kuna yale maneno ambayo aliweza kuyaongea. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu na kuona kile ambacho kilitokea, lakini pia kujua nini ambacho Osman Bey alikiongea muda mfupi kabla hajafa. Kifo chake kilitokeaje? Yote utayaona kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujoin na sisi kwenye hii channel au pengine ulishawahi kutazama video yote hapa lakini haujawahi kubonyeza neno subscribe, basi bado hujachelewa. Tazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Lakini pia inawezekana pia ni mmoja watu ambao wameguswa sana na hiki ambacho kimemkuta Osman Bey, kuona kwamba watoto wake anabakia kuwa yatima, mke wake the same anabakia kuwa yatima. Kama unaona limekugusa kwa namna fulani, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara ya huzuni ambayo bila shaka hata mwenyewe unaifeel, ukiwa ni mmoja watu ambao mlikuwa mnamkubali sana Osman Bey. Sasa kama kawaida tunafahamu ilikuwa ni ngome ambayo of course ilikuwa na utawala wa chuma, yani utawala ambao hauingiliki kwa namna yoyote ile pale. Upendo na amani vilikuwa vimetawala katika familia ya Kai, lakini pia familia ya Osman Bey. Sasa Bala Hatun amebakia kuwa hana mume, lakini pia Aladdin Bey pamoja na Orhan Bey wamebakia kuwa watoto ambao hawana baba. Ilikuwaje kwaje Osman Bey akafa, na kwa nini Osman Bey akafa, na nini alikiongea kabla hajaweza kufariki dunia? Kwanza kabisa acha nikuonyeshe jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa wakati Osman Bey mpaka umauti unamkuta. Ilikuwa hivi. Baada ya hapo sasa, ngoja nikurudishe nyuma kidogo kile ambacho Osman Bey alikiongea. Kumbuka umri wake pia ulikuwa hauruhusu, yani kiufupi umri ulikuwa umekwenda sana. Kwa hiyo kuna maneno ambayo ameacha kama maagizo kwa watoto wake, lakini pia kwa askari wake wa muhimu kama Jakutai Bey pamoja na Boran Bey ambao walikuwa bega kwa bega katika harakati zote za kuikomboa Uturuki na Kai kwa ujumla, ama yes, ardhi ya Uturuki kuwa ardhi huru kutoka kwa watawala wengine ambao walikuwa wanatawala kimabavu. Alimuita Jakutai Bey pamoja na Boran Bey akawaambia kwamba ninyi ndo mtakuwa walinzi wa familia yangu, watoto wangu wabaki mikono salama na waachia ninyi. Akamuita Orhan Bey pamoja na Aladdin Bey akawaambia, wanangu nimewaamini sana na nawakabidhi sasa kiti ama kijiti cha uongozi kipo juu yenu. Aladdin Bey utakuwa unashirikiana na kaka yako ambaye ndiye atakayekuwa mkuu, kwa sababu pia yeye ndiyo mkubwa kwako. Kwa hiyo shirikianeni, hakikisheni amani inapatikana, msiruhusu fedhuli yoyote akaja kuiharibu amani ya Kai na amani ya Uturuki kwa ujumla. Piganeni kama ambavyo mimi nilivyowafundisha kwa moyo na uthubutu pamoja na ujasiri, mkitaja jina la Allah kuwa ndiye kila kitu katika hii dunia. Baada ya hapo Osman Bey ndio ilikuwa mwisho wake, ama maneno yake ya mwisho. Kilichokuja kutokea ndicho ambacho umekiona hapo kwenye video clip ya nyuma ambayo nilikuonyesha hapo, kama ameaga dunia. Bala Hatun kilio kikawa kimetawala, hana cha kufanya, lakini yote kwa yote hata yeye mwenyewe pia alishakuwa amekuwa mzee. Anyway, ni sad moment of course kwa watoto wake, lakini pia kwa watazamaji wa movie ya Osman Bey. Kumbuka hii ni movie of course, sio reality. Lakini kwa upande wako tuambie, wewe ni mmoja watu ambao ulikuwa unatamani kumuona akiendelea kuwepo au ndio tuseme kwamba muda wake ulikuwa umefika? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo umefeel namna gani kuhusiana na kifo cha Osman Bey. Lakini mimi mzee, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye review zijazo.